Tukiwa kwenye usiku wa Jumaa, siku ya Jumaa ni siku adhimu kwa Uislamu, siku tukufu na ni Idi ya wiki. Siku hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza kwa kuiwekea mambo tofauti tofauti katika sheria yetu, kwamba siku ya Jumaa ndiyo siku ambayo itakuwa Kiyama. Siku ya Ijumaa ndiyo siku aliyoumbwa Adam, fihi khuliqa Adam. Siku ya Ijumaa ndiyo siku udkhila kwenye pepo, ameingizwa katika janna, na ndiyo siku aliyotolewa, na ndio siku ya Kiyama. Siku hii Ijumaa tumehimiza sana sisi Waislamu kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumswalia Mtume kwa wingi. Na Muislamu kumswalia Mtume ni ibada, Muislamu kumswalia Mtume ni qurba, kumswalia Mtume ni alama ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingi huwa sana kusikia watu wakwambia hawa hawampendi Mtume, hasa kusudia mawahabi mathalan, haya wanaitwa mawahabi ahli sunna, hawampendi Mtume. Lakini ukija uhalisia, hakuna mtu anayempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko mtu anayeshikamana na sunna, kwa sababu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kunatakiwa kudhihirike katika madhari yako, kunatakiwa kuonekane katika matendo yako. Wewe unapokula unakula kwa mkono wa kulia mathalan. Mtu akikuuliza mbona unakula, kwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakula kwa mkono wa kulia. Tayari unaonesha ishar ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unapoingia chooni uingia kwa mguu wa kushoto. Ukiulizwa mbona uingia mguu wa kushoto, Mtume amekataza kuingia kwa mguu wa kulia. Unapoweka mavazi yako au ishar siwak wa ghairiha katika wudhu au kuswali, zote hizi ni alama za nani? Za alama za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Sasa yule ambaye anayemuishi Mtume katika maisha kila wakati wake, na yule ambaye labda kwa msimu, kwa wakati fulani, sasa nani ambaye ni zaidi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? La shaka ya kwamba yule anayeishi, unapolala ukalala kwa ubavu wa kulia na pengine umeshika udhu, haya ni alama ya kumpenda Mtume, ya kumwenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yaum aljumaa, ahibati fillah, ni siku ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ametuhimiza, faakthiru alayya min as-salati fi, kithirisheni kuniswalia mimi alayhi salatu wassalam. Watembea nyumbani, waenda nyumbani, waenda kazini, uko njiani, barabarani, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim. Na uhisi si kwamba wewe wasalia Mtume huku wewe unatia story huku, huku unasalia Mtume, pengine unasikiliza mziki huku unasalia Mtume. La, moyo wako uwe na khushu. Wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wanaomsalia Mtume alayhi salatu wasallam, waliofanya adhkar, wanaita nyiradi, lakini wanakuwa na khushu, wanakuwa na ladha. Hapo ndipo utahisi ya kwamba wewe unayemswalia nani, huyu unayemtaja ni nani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu amr sallu alayhi wa sallimu taslima. Wewe wataka kuondolewa dhiki, wataka kufuriwa madhambi, wataka kuondolewa ham wa gham, akthir min as-salat ala nabii sallallahu alayhi wasallam kila siku. Lakini ikifika siku ya Alhamisi kwa mke Ijumaa au yaum aljumaa, tunatakiwa tukithirishe kwa wingi. Na hii yaum aljumaa ni fursa katika maisha yetu, ni yaum adhim, ni yaum aziz, siku adhim, siku ambayo ndani yake kuna saa ijaba.
Allah subhanahu wa ta'ala ameificha muda huo. Baadhi ulama wanasema akhiru saati, saa ya mwisho baada salati al-asr. Utakuta wema katika salafu salih, mtu ikishasali salati al-asr la yakhruju min al-masjid hatta taghrub ash-shams, anakaa khalwa, yad'u Allah, yadhkuru Allah, yusabbihu Allah. Kwa hivyo kuna saa ijaba, mwanadamu au muislamu akiomba dua yake fi yaum al-jum'a, da'wa mustajaba. Na kila mmoja ana hamu, kila mmoja ana shida, kila mmoja ana haja, huyu ana hiki ana kile, lakini tumeghafilika. Lau tungelikuwa tumeambiwa, wewe mwanadamu yote angetoa ofa kwamba kesho kila siku ya Ijumaa baada aljumaa au baada alfajr au kadha, kuna shilingi 500 500 inatolewa, 500 500, watu wangelijazana, pengine wangekuja na watoto wao na wake zao. Hakuna sehemu ya kina mama juu pia ya unaambiwa fi saa saa ya Abdullah, saa, kuna muda ukiomba dua dawa yako mustajab. Lakini tughafilika. Sallallahu alaihi wasallam. Hizi golden chance tumepewa kama tulivyopewa katika rak'atay alfajri, tunaambiwa khairu min ad-dunya wa ma fiha, ni khairi kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Wangapi wanaosali za rakaa mbili za fajri? Sasa ikiwa rakaa mbili za fajri qablia ni khairu min ad-dunya, hiyo alfajiri yenyewe wallahi leo ungelikuwa hapa msikitini, imamu ashapewa taarifa, bana, kuna jamaa ataleta bokoboko kesho, bokoboko tu alfajiri, kila atakayesali hapa atakula bokoboko na samli, msikiti ungejaa bokoboko, watu wangelijazana msikitini. Kuna supu alasiri, kuna chochote katika vitu vya dunia, watu wangeliamshana, wangeraushana, watu wangelijazana mpaka msikiti wasali barabarani. Mtume alayhi salatu wasallam anatuambia khairu min ad-dunya wa ma fiha, hizi rakaa mbili ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Lakini huenda baadhi yatakasalu, pengine mtu anaamka hasa hasali rak'atay al-fajr. Na yaum al-jum'a katika fadhaila iliyozialia kwamba sala bora, Mtume alayhi salatu wasallam atuambia khairu salati, sala gani? Salatu al-fajri yaum al-jum'a fi jamaa, afdalu salat, sala iliyo bora ni salatu al-fajri siku ya Ijumaa kwa jamaa, afdalu salat, sala iliyo bora kwa Muislamu ni sala ya alfajiri yaum al-jum'a. Ahbabi billah, tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kiuhakika, si maneno maneno, si maneno maneno, si kuimba imba, si kungojea kadhaa, si mfungo sita, si tumpende Mtume kikweli kweli alayhi salatu wassalam. Akitajwa Mtume katika majalis alilm tunamsalia. Albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli. Sasa sisi tumekuwa mabukhala mpaka tuambiwe sallu ala nabi, sio watasali, lakini tusipoambiwa hivyo albakhilu man la yusalli. La, Mtume alayhi salatu wassalam asema amepata hasara man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi thumma qala amin. Amesema nini? Amin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo siku ya Ijumaa katika afdalul adhkar al-ikthar min as-salati was-salam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allim auladak, fundisha watoto wako, fundisha mkewe, fundisha ndugu zako, jitahidi wewe mwenyewe siku ya Ijumaa, siku nzima ya Ijumaa ukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku ya Ijumaa kithirisha kuomba dua, na ukiweza kama tulivyosema baada al-asri kabla ghurubi shamsi, saa au nisfu saa ukakaa, hata pengine uko kazini, wamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah akubarikie amali hiyo hiyo unaofanya, Allah akupe masikizano wewe na mke wako, Allah akufanyie hiki, akupe siha, akupe afya. Tasalillah azza wa jalla, asa Allah akajalia saa ni saa ijaba, akitakabalia da'wa yako, ukasahau dhiki zote ulizonazo, matatizo yote ulionayo, shida zote ulionayo, kwa sababu ya da'wa ambayo umemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.